Meja Jenerali mstaafu Salum Mustafa Kijuu.
Mimi Salim Mustafa Kijuu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Salum Mustafa Kijuu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Salum Mustafa Kijuu naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mtazamaji, ni Meja Jenerali mstaafu Salumu Mustafa Kijuu, huyu anakuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera, mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, unakabiliwa na wahamiaji haramu, lakini vile vile swala zima la kuhakikisha elimu inaboreshwa katika mkoa huo, na ni Meja Jenerali mstaafu Salum Mustafa Kijuu anakwenda mkoa wa Kagera, ambao basi mkoa huo alikuwa huko John Mongella.
Meja Jenerali mstaafu Rafael Mugoya Muhuga.
Mimi Rafael Mgoya Muhuga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Rafael Mgoya Muhuga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Rafael Mgoya Muhuga naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni Meja Jenerali mstaafu Rafael Muhuga akila kiapo mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Kumbuka tu mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameteua wakuu wa mikoa watatu, wote ni mameja jenerali wastaafu, lakini na brigedia jenerali mstaafu mmoja ambaye huyu atakuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, Emmanuel Maganga. Na huyo basi ni mkuu wa mkoa wa Katavi, Meja Jenerali mstaafu Rafael Muhuga, tayari amekula kiapo.
Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Elias Kiunga.
Mimi Ezekiel Elias Kyunga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ezekiel Elias Kyunga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ezekiel Elias Kyunga naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni mkuu mpya wa mkoa wa Geita, Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Elias Kyunga anaenda kutumikia Geita. Mtazamaji, kuna Meja Jenerali mstaafu pia Mustafa Kijuu ameenda mkoa wa Kagera, lakini Meja Jenerali mstaafu Rafael Muhuga yeye naye ameenda mkoa wa Katavi. Mtazamaji, mkoa wa Geita, kumbuka tu kule ni mkoa ambao una migodi. Hivyo basi ni ana kazi kubwa Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Elias Kyunga kwenda kuangalia ni kwa namna gani migodi inaweza kunufaisha wananchi, lakini kwa taifa kwa ujumla. Lakini Geita pia kuna changamoto ya elimu pamoja na migogoro ya ardhi kwa wananchi. Hivyo basi anaenda kutumikia huo mkoa wa Geita.
Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Edward Maganga.
Mimi Emmanuel Edward Maganga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel Edward Maganga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel Edward Maganga naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga huyu anakuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Mtazamaji, nilikujulisha hapo awali kwamba mkoa wa Kigoma kwanza una wimbi kubwa la wakimbizi kutoka Burundi kutokana na hali ya kutokutulia kwa amani kule nchini Burundi, na kambi hii ya wakimbizi kwa kule Nyarugusu. Lakini mtazamaji, kumbuka tu Kigoma pia ni nchi ambayo iko mipakani, hivyo swala zima la kulinda mipaka ya nchi nalo pia litakuwa chini ya Brigedia huyu Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga kama mkuu wa mkoa wa mkoa huo wa Kigoma.
John Mtigumwe.
Mimi Mathew John Mtigumwe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mathew John Mtigumwe naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mathew John Mtigumwe naapa kwanza katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni Mhandisi Mathew Mtigumwe anakuwa mkuu wa mkoa wa Singida na amekula kiapo hapo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwenda kutumikia mkoa huo wa Singida. Mtazamaji, Singida nako kuna changamoto zake hasa katika sekta ya elimu, lakini kilimo vile vile.